Ni masikitiko makuu kwa familia moja kutoka kijiji cha Malkiloret huko Taveta baada ya mtoto wa umri wa miaka 14 na aliyekuwa anatarajiwa kujiunga na shule ya upili muhula huu kutoweka nyumbani kwa zaidi ya wiki 3 sasa. Lucy Bahati Mutuku anaaminiwa kutoweka baada ya kujaa uoga wa kuadhibiwa na mamake baada ya kufumaniwa chumbani mwake akiwa na mwanamume. Kwa sasa wazazi wake wanaomba usaidizi wa kumtafuta mwanao ili arejeshwe nyumbani na hatimaye kuweza kujiunga na shule. Captain Kago anatueleza mengi.
Ni uchungu usio kifani kwa mzazi aliyekuwa na matumaini makuu na mwanawe baada ya kufanya mtihani wake wa darasa la nane mwaka jana na kuzoa alama zilizompa nafasi katika shule ya upili ya wasichana ya Mahoo huko Taveta. Na baada ya kujitoa kimasomaso na kumnunulia kifungua mimba wao vifaa vya shule na hata karo ya shule kulipwa, binti huyu alitoweka.
Ilikuwa Alhamisi, nikampata ame misbehave. Sasa nikataka kumdiscipline, ndo saa hiyo akatoroka. Sasa kuanzia wakati huo sijamuona mpaka saa hii. Tumemtafuta karibu ya Taveta nzima, kapiga ripoti kituo cha polisi, kainform za mtaa, mpaka saa hii sijampata ripoti yote kumuhusu.
Na alipojaribu kutafuta usaidizi katika kituo cha polisi cha Taveta, polisi walimweleza amtafute mwanaye mwenyewe.
Mtu akipata ripoti yote amrudishe, hata kama ni mimi amrudishe kwangu. Mimi nitamchukua huyu mtoto nitamleta nyumbani na nitahakikisha ya kwamba wazazi wake hawatampanish huyu mtoto, ili tu tumuokoe huyu mtoto aende shule, kwa sababu maisha ya sasa hivi yanahitaji kisomo.
Aidha alisema visa vya watoto kupotea na kuolewa mapema kutoka eneo hilo limekuwa donda sugu kwa jamii hiyo na vinafaa kukomeshwa. Captain Kago nikiripotia runinga ya Citizen, Nairobi.